Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Karibu katika tafakari fupi ya leo ya Octoba 28 mwaka 2022. Katika juma hili la 30 la mwaka tunawakumbuka watakatifu Simoni na Yuda mitume. Na katika somo la Injili ya leo ni Injili ya Luka mstari wa 14 mstari wa kwanza hadi wa 6. Katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anawachagua mitume 12 kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anawaandaa kwa ajili ya kazi ya Mungu ya baadaye. Anawaandaa kwa ajili ya kufanya kazi ya utakatifu. Anawaandaa kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu ambao unabaki baada ya yeye kukomboa ulimwengu mzima, basi wao waendeleze kile ambacho alikianzisha. Tunaona kabisa wanafunzi hawa, na baada ya Yesu Kristo kuondoka hapa duniani, waliendeleza ile kazi, ijapokuwa waliteteleka, wakarudia kazi yao ya zamani ya kuvua samaki. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo tunaona anawatokea Petro pamoja na wanafunzi wake wengine wakiwa chomboni wanavua samaki, na hapo ndipo anawakumbusha wajibu mwingine wa kuwachunga kondoo. Mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, ni kukaribishe katika ukurasa huu, nawe uwe mwinjilishaji mwema, uwe mtangaza injili mwema, upeleke injili kutokana na nafasi yako iliyopo. Kama wewe ni daktari, ni mwalimu, sijui ni jaji, popote pale ambapo unafanya kazi, Mungu amekuweka kwa makusudi ili uwatumikie watu na uwafanye watu wafurahie uwepo wako, wafurahie uwepo wako pale, ili jina la Mungu litukuzwe na wewe uzidi kubarikiwa na familia yako. Katika siku hii ya Ijumaa pia tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha, zawadi ya familia, zawadi ya wazazi na zawadi ya watumishi wetu wa dini, maaskofu, mapadri na wachungaji wengine mbalimbali walioko ndani ya kanisa ambao Mungu amewapa mamlaka ya kuongoza na kuwasaidia watu katika imani. Katika Ijumaa hii ya leo pia ni Ijumaa tulivu ambapo gazeti la Kanisa Katoliki, gazeti Kiongozi, linatolewa. Na ukurasa wa mbele kama mnavyoliona gazeti hili kuna habari inayosema Askofu Kasala, tusihalalishe ushoga chini ya mwamvuli wa haki za binadamu. Tusihalalishe ushoga chini ya mwamvuli wa haki za binadamu. Na hapo chini pia namuona Mwasham Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, Mwasham Lazarus Msimbe akiwa anakabidhiwa sanamu ya Yesu Kristo, mchungaji mwema, na kutoka kwa paroko wa parokia ya Modeko, Padri Pius Onyango. Hii ni baada ya kutoa sakramenti takatifu ya kipaimara kwa vijana 113 wa parokia hiyo ya Modeko. Katika ukurasa wa nyuma wa magazeti haya pia kuna habari mbalimbali. Safari ya Nabi haipo nje muda. Safari ya Nabi haipo nje muda. Lakini pale Simba Queens wanasema tuwaombee dua zetu watazisikia. Tuwaombee dua zetu watazisikia, kwa sababu wanaenda kushiriki michuano ya wanawake ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na michezo mbalimbali, Vieira ajilipua kutetea fursa makocha weusi. Vieira ajilipua kutetea fursa za makocha weusi. Lakini ndani ya gazeti hili pia kuna makala za Titus Amigu ambaye anazungumzia kuhusiana na mahakama ya ndoa, namna ambavyo mahakama ya ndoa inaweza kushughulikia wanandoa. Na pia kuna makala za liturujia kutoka kwa Padri Paul Chiwangu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kuna makala mbalimbali kuhusu familia, malezi, pamoja na namna ambavyo ya kuwalea watoto wetu wa sasa. Ni kweli kabisa kwamba watoto wetu wa leo hii ni watoto wa alizeti, maana yake tunawalealea tu kama alivyosema Mwashamba Askofu Stefano Msomba kwamba watoto wetu tunawalea kializeti alizeti. Basi tuwalee watoto wetu kadiri ya imani Katoliki ili wawe na maadili mazuri, na siku ya siku sisi tukiondoka hapa duniani tuachie kitu chema. Ni kutakie Ijumaa njema. Karibu katika ukurasa huu, subscribe, comment na share ili watu wengi wapate ujumbe huu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mpendwa mtazamaji, na kukaribisha pia kwenye mwezi wa Rozari, mwezi huu wa 10. Tumsifu Yesu Kristo.